Yeah man, hii ni On Trending ya www.nurdinmohamed.blogspot.com, na kama ilivyo kawaida kukusogeza zile stories zinazo trend kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia kukuletea zile exclusive interview na wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Leo tunakusogeza ile exclusive interview na msanii kutokea 255 Bongoland, namzungumzia ngoja tuanzie hapa hivi. Alitoa wimbo unakwenda kwa jina la Kichefuchefu, si utakuwa unamkumbuka vizuri. Okay, anakwenda kwa jina la Smile the Genius. E bana Smile, karibu sana.
Aya, asante sana, asante sana. Inakuwaje?
Safi. Okay, tuishie kwanza kwenye Smile. Hiyo the Genius utakuja kutuambia baadaye inamaanisha nini na kwa nini imeongezeka. Tuanzie kwenye Smile na Kichefuchefu. Kwa nini Smile ilikuwa kichefuchefu?
Smile, jina la Smile ni jina ambalo lilikuja kabla Smile lilikuwa Tabasamu, lilikuja kutokana na mzazi wangu, mama yangu niseme hivyo, na pamoja na watu wangu wa karibu, sababu nilikuwa ni mtu mpaka leo niseme hivyo, ni mtu wa kutabasamu sana.
Okay.
Yani sometimes inawezekana ikiwa hamna sababu, basi mimi nikifikiriaga kitu tu kidogo na tabasamu. Yani ni mtu, yani every time ni mtu wa kutabasamu. Kwa hiyo ikafika kipindi nikawa naitwa Tabasamu utotoni, naitwa mzee wa kutabasamu hivi na hivi, lakini ukubwani huko nikaona hili jina linaweza kuwa likawa ndo jina ambalo litaweza ikawa njia mojawapo ya kujulikana mimi. Kwa hiyo nikaamua tu kujiita Smile, pamoja na kwa sababu lenyewe linajieleza. Ukiniona tu mtu akiniona mimi mtoto ananiambia tu, "Wow, jamaa anapenda kutabasamu," hata kama jina langu akawa halijui.
Okay. Na kwa nini ilikuwa kichefuchefu?
Kichefuchefu I think ni ilikuwa mwaka 2010.
Ndio.
Mwaka 2010 nilipata bahati ya kwenda kurekodi. Nilikuwa record label moja inaitwa Prize Music, ipo maeneo ya Mbagala.
Ndio. Ndio.
Pale nilikuwa niko lebo pale, lakini sasa kulikuwa kuna beat ambayo ipo, hiyo beat kila msanii alikuwa anaikataa, ndio ile beat ya Kichefuchefu, kila msanii analetwa pale akipewa anaikataa. Kwa hiyo mimi nikasema hebu nichukue jamani, tuokoe tuokoe beat isije kafutwa.
Okay.
Nikaichukua mimi nikaja kuandikia, lakini ni kutokana na mateso tu ya wanawake sana nikaamua niandike. Kutokana na kipindi kile nilikuwa na watu, nikawa kila nilikuwa naye ni mtu ambaye ananiona mimi hoja maskini, umaskini na vitu vingine. Kwa hiyo mtu anakuona huyu jamani hayuko, hana issue yoyote. Kwa hiyo nilikuwa wanawake wengi walikuwa wananitesa hata wananiumiza. Kwa hiyo ndio maana ikawa Kichefuchefu, ikaja hivyo. Lakini kutokana na
Okay, kwa hiyo inamaanisha kwamba kichefuchefu ni true story.
ni true story kweli, kwa sababu nilikuwa naumizwa sana na wanawake. Kwa hiyo ilibidi tu niandike wanawake bwana, hamna, yani ndio hivyo, nianze kuwaponda tu wanawake. Niseme ni true story, niseme hivyo.
Okay, tumeona kwamba safari ya Smile mwaka 2010 tukaona kichefuchefu imetrend sana, alafu Smile akawa kama amelewa sifa hivi, akaja kati akapotea.
Yeah.
Nini kilisababisha ukawa umepotea kidogo kwenye game?
Niseme sikulewa sifa.
Okay.
I think sikupata nafasi ile ambayo watu walikuwa wanafikiria labda nitakuwa nimepata nafasi hiyo, kwa sababu kipindi inatoka Kichefuchefu ilikuwa imetrend tuseme Tanzania nzima na sehemu nyingine East Africa, niseme hivyo.
Yep.
Lakini kulikuwa kuna baadhi, kuna nafasi ilikuwa imetrend nyimbo tu. Kwa hiyo msanii mimi nilikuwa nipo katika management ile ikawa kwa sababu nilikuwa ni mgeni katika game, unajua? Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza wakubwa wangu wananiambia nini nifanye nini.
Ndio.
Kwa hiyo nilikaa sana sehemu, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nipo Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo nilikaa sana Zanzibar, nikawa nashindwa kujua kwamba muziki wangu mimi sasa hivi umefikia wapi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa kama nimefumbwa hivi kwamba niko sehemu kama kwenye mtungi, sijui nje kinachoendelea ni nini.
Ndio.
Mpaka mwaka 2011 ndo nakuja kugundua kwamba wimbo kumbe ulikuwa umetrend sana sehemu tofauti tofauti, kwa sababu kipindi kile nilikuwa sina hata simu ya smartphone sina. Kwa hiyo sijui chochote kinachoendelea, kwa nipo tu nyumbani kwa hiyo nikawa any time nafikiri imenitupa mkono kwamba ule wimbo ulikuwa umetrend, lakini mwenyewe nikawa nimeshindwa kutumia.
Okay. Okay.
Lakini hayo yote mimi niseme kitu kimoja, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukizingatia sasa hivi nimejifunza vingi ambavyo mpaka sasa hivi ndio vitu ambavyo vinanisaidia mimi kuishi na watu vizuri, kukaa na watu.
Ndio.
Na sasa hivi ni management nyingine ambayo alhamdulillah ni management ambayo inanijua tokea zamani, lakini kikubwa najua sasa hivi nifanye nini kwamba nisije nikafe.
Okay. Na tangu mwaka 2010 ambapo sasa uliachia Kichefuchefu alafu hayo mambo yote yakatokea, lini sasa ulikuja kurudi officially na ukaanza kuachia hit song?
Niseme nilikuwa naachia, niseme nilikuwa kipindi cha kati hapa niliachia ngoma ya Naomi Dimples.
Ndio.
Na kwa baadhi sehemu ilifanya vizuri kidogo.
Ndio.
Lakini sikupata bahati ya kufanya video kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina management.
Okay.
Management ile nimeachana nayo. Kwa hiyo kipindi cha kati nilikuwa nafanya, natoa ngoma lakini nilikuwa sina management. Kwa hiyo mwaka 2016 nikawa nimepata bahati pia sasa mwaka 2015 nikawa nimepata bahati ya kuonana na Diamond.
Ndio. Okay.
Kutokana na Diamond kwa baadhi ya kazi zangu ikiwemo hiyo Kichefuchefu akawa anazijua. Bahati ile Diamond yenyewe akanipa offer mimi kwamba bwana, studio kipindi kile ilikuwa mpya mpya kidogo, akaniambia bwana, ukiwa na kazi tunakupa offer kazi mbili ambazo uje kufanya hapa Wasafi Records.
Okay. Sawa sawa.
Mimi kwa sababu ni nafasi kubwa na ukizingatia wasanii wengi walikuwa wanahitaji hiyo fursa, mimi nikasema alhamdulillah, nikatafuta kazi, nikatoa kazi yangu ya nyingine kwa mwaka 2016 ikawa inaitwa Saa Ngapi. Kwa hiyo wimbo huo pia namshukuru Mwenyezi Mungu ulifanya vizuri sana sana sehemu tofauti tofauti nyumbani hapa Tanzania na nje pia ya Tanzania ulifanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri uliniweka katika ramani ambayo hata watu wengine, yani niseme, yani wale wadau wa muziki wakawa wananitambua, wananijua.
Kweli kweli. Kwa hiyo baada ya pale ndo kolabo na Sultani ikaja, Torilo.
Baada ya Saa Ngapi mimi kuachia ndio ikaja collab ya mimi na Sultani, kwa sababu unakuta tulikuwa tunafanya muziki wa watu wengi, kwa sababu kujenga matabaka wakati mwingine yanaweza kuharibu muziki wenu.
Okay. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo mimi niseme matabaka, ilikuwa matabaka mawili kati yangu mimi na Sultani. Kuna watu walikuwa wanaharibu kwa sababu muziki wetu ulikuwa bado mchanga, mimi bado msanii mchanga, Sultani anafanya lakini pia ameanza kabla yangu, lakini bado hatukufikia malengo ambayo tunayataka.
Mhm.
Kwa hiyo tukisema tuweke beef hizi wakati mwingine zinakuwa hazina maana, hazitupeleki sehemu yoyote wakati game letu yenyewe changa bado.
Mm.
Kwa hiyo tukaamua tu, tulikutana studio mimi na Sultani.
Okay. Ndio.
Sasa tukakuta beat ambayo kila mmoja alikubali ile beat. Umeona, mimi nilipenda, nikamwambia producer beat naiomba, na Sultani pia alikuja muda wake akasema beat naiomba mimi.
Okay.
Kwa hiyo tukakutana pamoja studio. Baada ya kukutana studio, producer akasema jamani, mimi nataka mfanye kazi ambayo itakuwa ni mali yangu mimi producer. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo nataka nyinyi mfanye kazi. Sisi tukaona hamna haja tena kuwekeana vitu vipingamizi kwamba beef hivi na hivi ni maneno ya watu nini tuyafuate. Tukaamua tufanye tu ile kazi. Tukafanya kazi. Baadaye tulipomaliza, producer akasema jamani, mimi mali sio yangu mimi, mali ni nyinyi wawili, kila mmoja atafanya kivyake, kwamba ataiperform, atafanya lolote analotaka. Kwa hiyo tukaona tuiachie tu tufanye kazi nyingine ambazo zitakuwa zina mwelekeo.
Okay.
Alhamdulillah kazi ilienda vizuri kidogo, tukapata vishow viwili vitatu, vikafanya vile tufanye kazi nyingine pia.
Okay. Tunaona mwaka 2018 sasa Smile anakuja, Smile kama Smile the Genius. Nataka nifahamu hapo kwamba Smile alafu the Genius. The Genius imekujaje?
The Genius nipo nayo muda mrefu, Smile the Genius, tokea naanza niseme hivyo, tokea nimeanza na kutoa Kichefuchefu.
Okay.
Lakini unajua unavyokwenda kutambulisha jina ambalo litakuwa watu hawajajua uwezo wako, kwa sababu ukizungumzia Genius, Genius ni jina kubwa, unajua.
Ndio.
Genius ni mtu mwingine, yani ina tafsiri kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa watu hawajajua uwezo wangu. Kwa hiyo nikisema mimi ni genius kipindi kile, Smile the Genius, wangeona huyu jamaa vipi?
Mhm.
Mbona hatujui uwezo wake afu anajiita genius. Kwa hiyo nikawa najiita sasa Smile, naitwa Smile.
Sawa sawa.
Lakini ilipofikia muda sasa hivi mwaka 2016 kuanzia huko ndio jina rasmi likawa hata nikitoa wimbo unaandikwa pale Smile the Genius. Umeona? Kwa sababu watu walikuwa washajua sasa uwezo wangu uko wapi, nafanya na uwezo wa kufanya muziki gani mzuri, naweza kufanya vipi. Kwa hiyo nikabidi tu ni introduce sasa, introduce kwa watu kwamba mimi naitwa Smile the Genius na ugenius wangu uko hivi. Kwa hiyo ugenius mkubwa sana nimeanza kuanza mwaka 2016 baada ya kutoa Saa Ngapi pia.
Okay.
Unajua ni wimbo tofauti sana nimeutoa.
Okay.
Na sasa hivi mwaka 2017 alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa niko na management kubwa na management ambayo inajua yani.
Ndio.
Kwa sasa hivi niko na Adam Juma. Adam Juma director of video ndio nipo naye, ndio mtu ambaye ananisimamia, pamoja na Arafote ambaye anaitwa Chaube yuko Qatar, ndio watu ambao wananisimamia kwa sasa hivi.
Okay.
Okay, tunamuona sasa Smile ameanza kuonyesha ugenius wake mwaka 2016 na leo tunaona anazidi kuonyesha ugenius kwenye wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Sare. Nakumbuka 2010 ilikuwa ni kichefuchefu, lakini 2018 tunaona Sare. Twende, Sare ni aje?
Ya, Sare ni mziki, niseme nilitaka kubadilika kufanya mziki wenye tabaka jingine, kwa sababu mziki una matabaka mengi. Siku hizi kila mmoja anatoa ngoma, kila mtu anatoa ngoma, ngoma zinafanana sana, umeona eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikasema ili nipate nafasi lazima nije tofauti kwa sasa hivi. Ni mziki tofauti ambao utawakosha watu wakiusikiliza, watakuwa wanasikiliza ladha nyingine tofauti ambayo hawajawahi kuisikia.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema nitafanyaje? Hapa kati nimerekodi nyimbo nyingi ambazo ziko tofauti, mpaka taarabu zipo ndani, umeona eh? Kwa hiyo muziki tofauti tofauti nimeufanya.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hii ngoma ambayo nimefanya ina ladha ya Kihindi pamoja Bongo Flava pamoja na taarabu ndani yake.
Okay.
Hizi ni ladha tatu nimechanganya, lakini ni mziki mzuri sana kwa watu ambao wanaojua mziki na wanajua nini maana ya muziki na wadau kwa ujumla. Kwa hiyo nikasema wimbo ndio sasa hivi sasa unapaswa sasa hivi kuachiwa, kwa sababu ndio wimbo ambao unaweza kunipatia nafasi kwa watu wakaona yes, huyu ni genius, kwa sababu ameimba katika beat ya Kihindi, lakini ameimba Bongo Flava, ameimba na mziki mwingine wa taarabu, na hivyo nimechanganya ladha.
Okay. Kwa tumtarajie Smile the Genius atabakia kwenye huo mfumo mpya ambao ameingia sasa hivi au?
Nimerekodi nyimbo tofauti tofauti, siwezi kubaki sehemu moja kwa sababu mziki una change kila siku na watu wanataka ladha mpya. Ndio ile kuona wewe msanii wa unabadilika, unafanya vitu vikubwa zaidi zaidi ya ulipotoka, umeona. Kwa hiyo naweza nikasema nimefanya mziki huu na ngoma nyingine tatu mbili tatu ambazo nimefanya mziki design hizi hizi, lakini ladha nyingine. Kwa hiyo tunatoa, lakini baadaye tunabadilika, ngoma nyingine tunaweza tukabadilika, tukafanya Bongo Flava, tukafanya mziki mwingine ambao utakuwa ni mzuri, utakuwa ladha tofauti kwa watu wakapenda. Kwa hiyo mimi tutakuwa ni mtu wa kubadilika, sitaweza kustick sehemu moja, kwa sababu muziki ya sasa hivi watu wanajua, yani shabiki anaujua muziki mzuri yupo, anajua huu muziki fyongo upo.
Okay. Kwa hiyo Sare inamaanisha kwamba tunaachana na kichefuchefu sasa. Kwa sasa hivi inamaanisha umempata ambaye ni Sare au?
Of course unajua inapofikia hatua kipindi maumivu hayawezi kudumu. Yaani kitu chochote kile ambacho kinaumiza hakiwezi kudumu kwa muda mrefu.
Okay. Okay.
Umeona? Kitachodumu kwa muda mrefu ni mapenzi ya dhati. Asikwambie mtu kitu kwamba mapenzi ni mazuri sana, ni matamu sana ukipata mtu ambaye unampenda na mmeshibana zaidi.
Okay.
Kiupande wangu siwezi kutaja, siwezi kusema kama ni naye au sinaye kwa sasa hivi, lakini niseme kitu kimoja, wimbo nimeimbia kila mtu ambaye yupo katika mapenzi au alishawahi kupenda na pia kama anahitaji kupenda pia. Na wimbo kwa sababu unazungumzia mtu ambaye wameshibana zaidi, na kama mtu atasikiliza wimbo, yani atasikia maneno mapya, atasikia yani ile hisia kabisa, atasikia maneno ambayo yanatoka ndani ya moyo ya mtu.
Okay. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo niseme nimekuja tofauti kwa sababu najua kuna watu na kipindi chenyewe pia nimesoma muda pia.
Okay.
Najua kuna watu wanapenda kusikiliza nyimbo za mapenzi, lakini wanakuwa wanakosa yale maneno ya ndani zaidi. Wanasikiliza tu nakupenda sana na I love you, I love you, lakini wanashindwa kusikiliza kwamba bwana, muziki sasa unahitaji hivi. Yaani kuna lafudhi fulani hivi na ladha fulani wanakuwa wanazikosa katika mapenzi.
Okay, kwa mwaka 2018 umejipangaje?
Mipango ni mikubwa sana kwa sababu kwa sasa hivi nimeshafanya video kama 4 na Adam Juma, zipo ndani tayari tushafanya video 4 na sasa hivi kwa sababu nipo kama team ambayo inanisimamia, kwa hiyo inafanya kazi vizuri na timu ambayo inajua mziki.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo niseme tumeanza kuachia sare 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 ndio tumeanza. Kwa hiyo nafikiri watu watakuwa wanaona vitu gani ambavyo vinajiri kila siku, lakini mipango ni mikubwa sana, nafikiri tutafika mbali, na sasa hivi non-stop hii inasema. Kwa hiyo kila mwezi tutakuwa, au kila baada ya mwezi, baada ya miezi miwili tutakuwa tunaachia kazi na videos. Kwa hiyo niseme watu tu wanisupport sana sasa hivi, wanipe nguvu kwa sababu nimekuja ni msanii, yani niseme nina ladha mpya, sio msanii yule ambaye au tuseme kama wasanii wengine, nimekuja na ladha mpya ambayo inahitajika pia.
Okay, tutarajie collaboration ngapi na wasanii wakubwa hivi kutokea Tanzania au nje ya Tanzania?
Kwa Tanzania nafikiri collaboration mpaka sasa hivi tumepanga collaboration 4 ambazo tayari tumeshatengeneza ngoma, lakini bado wao kuingia katika hizo collab kwa sasa hivi niseme hivyo.
Okay.
Lakini nje bado kidogo tunahitaji tupate nafasi zaidi nyumbani kwanza, alafu tutafute hizo collab za nje, kwa sababu Mwisho wa siku hapa nyumbani kwanza watu wakubali, waelewe 100%, then ndio tutoke nje sasa.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time brother. Tumepiga story kuhusiana na mambo mengi sana ambayo yanakuhusu Smile the Genius. Kama una lolote ambao unataka kuwaeleza wafuatiliaji wa www.nurdinmohamed.blogspot.com, unaweza kuwaeleza, wakati ni wako.
Yeah. Mi kwanza nawashukuru sana na naomba support sana sana sana, kwa sababu mimi ni msanii ambaye bado sikupata nafasi kubwa ile ambayo kama wasanii wengine wamepata, lakini ni msanii ambaye alhamdulillah nina kipaji kidogo ambacho kanibariki Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kipaji hicho hicho ndo nategemea pia nipate kufanikiwa, nilishe familia yangu, mama yangu na watu wengine ambao wananizunguka ili tupate kusogea mbele, maisha yasonge. Kwa hiyo naomba support sana. Mimi naitwa Smile the Genius katika Instagram huko, ukiingia pia YouTube, kwenye Instagram utakuta link yangu pale nimeiweka ya audios, anaweza akaingia aka subscribe, tukajua tunafanyaje. Anaweza akaja Facebook pia Smile the Genius, tukawa tunawasiliana pia, mtu akanipa ushauri, bwana unatakiwa kufanya hivi, muziki sasa hivi uko hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu support yao. Mimi kwenye Instagram na sehemu nyingine zote natumia Smile the Genius. Mtu yoyote ambaye ananitafuta anaweza kunitafuta, tunaweza tukakutana huko.
Okay, asante sana kwa time bro.
Nashukuru sana.
Yes, tulikuwa tunapiga story na Smile the Genius. Tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na maisha yake na vitu vingine kama hizo. Na kwa exclusive interviews kama hizi unaweza kutembelea www.nurdinmohamed.blogspot.com. Usipitwe pia na videos kali, audios kali pamoja na story kali zinazo trend kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. Zote utazipata hapo hapo tu www.nurdinmohamed.blogspot.com. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo tu, Nurdin Mohamed. Lakini pia unaweza kutupata kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. On Facebook kwa Nurdin Mohamed, Twitter @nurdinmohamed01 na Instagram kwa Nurdin_Mohamed TZ. Je, una maoni gani kuhusiana na exclusive interview ambayo tumeifanya na Smile the Genius? Unaweza kudondosha comment yako kwenye comment box. Usisahau tu kusubscribe. Subscribe ili uweze kupata updates kali ambazo zina trend kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Nurdin Mohamed.